Habari na hujambo, karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyopewa uzito kwenye magazeti ya leo Ijumaa Juni 21, 2024. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu. Gazeti hili limeandika serikali yajitia kitanzi upya, waziri mkuu ataja mkakati na maagizo kuwalinda wenye ualbino nchi nzima. Wadau waibuka na mitazamo tofauti. Habari imeandikwa katika kurasa ya kwanza tu ya gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. DC Ubungo apewa notisi kudaiwa shilingi bilioni 36. Sababu polisi kumkomalia Dr. Nawanda. Sababu gani hizi? Kamata gazeti Mwananchi, nenda katika kurasa ya pili, habari imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Waziri apokewa na mabango ya kudai maji da. Maandamano kupinga kodi mpya Kenya yashika kasi. Habari imeandikwa katika kurasa ya 6 ya gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu pia kutazama kile kilichoandikwa hapa. Na kamata gazeti wa Machinga. Gazeti hili limeandika waziri mkuu awapa kibarua ma RC pamoja na ma DC. INEC yawataka watendaji uboreshaji kutunza vifaa. Chalamila atangaza kiama kwa waganga wa kienyeji. Dr. Mpapai alaani mauaji ya albino. Habari imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. AfCFTA kuongeza mauzo ya nje na kuboresha uwiano wa biashara. Waziri Ummy azindua kampuni tanzu MSD Medfarm Manufacturing. Takufahamu zaidi kamata gazeti wa Machinga, nenda pia katika kurasa ya pili. Habari imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo, gazeti Uhuru. Gazeti hili pia limeandika serikali yatangaza operesheni maalum kuhusisha vyombo vya usalama, lengo kutokomeza mtandao mzima. Mauaji dhidi ya watu wenye ualbino, serikali yatangaza operesheni maalum kuhusisha vyombo vya usalama, lengo kutokomeza mtandao mzima. Viongozi wa dini, kimila na waganga tiba asilia wapewa maagizo mazito. Habari imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Mamia waungana Dr. Nzumba. DC Chemba atoa maagizo kwa watendaji wa vijiji. Wabunge wampongeza Rais Daktari Samia kwa ongezeko la bajeti. Wanaodaiwa tozo maegesho ya magari kusakwa kila kona. Takufahamu zaidi kamata gazeti Uhuru, nenda katika kurasa ya 5. Habari imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Dr. Mpango akemea utoroshaji madini, wauza vinywaji feki wasakwa Kinondoni. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya kwanza tu ya gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Zanzibar Leo. Gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi, mila potofu dhaasiri wajane wakabiliwa na unyanyapaa kunyimwa haki zao. Majaliwa awapa kazi ma-RC na ma-DC ulinzi wa albino. Serikali kuimarisha vivutio vya utalii Soraga. Takufahamu zaidi kamata gazeti Zanzibar Leo. Nenda katika kurasa ya 3.
Habari imeandikwa hapo. Rais wa Guinea Bissau kufanya ziara Tanzania, NATO ya kerwa ushirikiano wa Korea. Habari imeandikwa katika kurasa ya 6 ya gazeti hili la Zanzibar Leo asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Mwanahabari. Gazeti hili limeandika serikali kukabiliana na vitendo vya ukatili wa wenye albino. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aweka wazi mikakati kuimarisha ulinzi na usalama wa kundi hilo. Aliagiza jeshi la polisi kuhakikisha uchunguzi mauaji ya mtoto Asimwe Novat na kuwapeleka watuhumiwa wote mahakamani. Habari imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Mwanahabari asubuhi hii ya leo. Sultani Sulemani ateuliwa mkurugenzi mkuu shirika la nyumba Zanzibar. TARURA watakiwa kuongeza umakini kwa wakandarasi. RC Chalamila asema hawaogopi waganga wa jadi, kuanza zoezi la kuwasafisha daa. Wabunge waishauri serikali kuhusu njia za kuongeza kasi ya kukuza uchumi. Takufahamu zaidi kamata gazeti Mwanahabari, nenda katika kurasa ya 4, habari imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo, gazeti Nipashe. Gazeti hili limeandika Waziri Mkuu atangaza vita rasmi operesheni maalum kila halmashauri. Habari imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Mbowe Lissu kuunguruma jukwaa moja kwa wiki tatu wakitumia chopa. Joto la ua mahujuji 900 kati ya 800 kutoka Misri. Takufahamu zaidi kamata gazeti Nipashe, nenda katika kurasa ya 19, habari imeandikwa hapo. Mwili wa rasi wa Kilimanjaro wa agwa, Umi ainisha upekee. Rais wa Guinea Bissau kuzuru nchini siku tatu kutembelea SGR. Kipindupindu cha ua wawili Lupaso Masasi. Juventus Lazio zamuania Greenwood. Takufahamu zaidi kama gazeti Nipashe, nenda tu katika kurasa ya 22, habari imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika Kikwete afunguka na asema Rais Samia amemfunika, ni kwa kupeleka fedha nyingi za maendeleo kwenye halmashauri kuzidi kipindi cha uongozi wake. TANESCO nao watekeleza maagizo yake. Habari imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Majira. Rais wa Guinea Bissau kuanza ziara ya siku tatu nchini leo. RC Chalamila atangaza msako waganga wa jadi. Viongozi wa dini wapewa maelekezo chaguzi zijazo. Rais Samia hafanani na viongozi wengine wanaoogopa vyombo vya habari. Watu 34 wamekufa nchini India baada ya kunywa pombe yenye sumu. Utakufahamu zaidi kamata gazeti Majira, nenda katika kurasa ya 19. Ma-RC ma-DC wakabidhiwa jukumu ulinzi wa watu wenye ualbino. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Majira. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Habari Leo. Operesheni maalum kuwasaka wauaji albino. Mpango wa kemea wachimbaji wadogo kunyang'anywa leseni. Wabunge wataka mfuko wa fidia bei za mazao. Utakufahamu zaidi kamata gazeti Habari Leo, nenda katika kurasa ya 3. Chalamila kusafisha wapiga ramli da, serikali yaonya wezi kwenye matukio ya ajali. Utakufahamu zaidi kamata gazeti Habari Leo, nenda katika kurasa ya 8.
Habari imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti Mwanaspoti, kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika kesi za FIFA, shida ipo hapa, kambi mpya Yanga noma, Luizi avaa ukimya Simba, hadithi sehemu ya pili, wakali kupitia pointi 3 kikapu. Ukitaka kufahamu zaidi kamata gazeti Mwanaspoti uweze kutazama kile kilichoandikwa hapa kuhusiana na habari za michezo asubuhi hii ya leo. Na mimi kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza na kupewa ukubwa na nafasi kwenye magazeti ya leo kutokea nchini Tanzania.